BMG PamojaDaima. Wananchi mkoani Mwanza wametakiwa kutoa ushirikiano wa dhati kwenye zoezi la utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania Bara wa mwaka 2018/19 unaoendelea katika maeneo mbalimbali. Katibu tawala mkoani Mwanza Clodwing Mtweve ametoa rai hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella wakati wa utoaji wa taarifa ya zoezi la utafiti huo kwa vyombo vya habari.
Kuna uzoefu umewahi kuonyesha watafiti walienda kule fanya watu wakakataa. Sasa na alikuwa kwenye kundi la kuweza kuhojiwa, kwa maana hii tayari ile umeshavuruga zoezi zima. Kwa hiyo tunataka tu ili tuweke, mtusaidie tuweze kukamilisha kufikisha vizuri. Ndugu waandishi wa habari, utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania Bara ya mwaka 2017/18 unatarajia kukusanya taarifa kutoka katika kaya binafsi zinazohusu kaya na wanakaya, uzazi na unyonyeshaji, elimu, afya, uraia, uhamiaji, ulemavu, bima, hali ya ajira, biashara na mapato ya kaya na makazi ya kaya. Taarifa zingine zitakazokusanywa ni pamoja na matumizi ya nishati, huduma za maji safi na maji taka, utalii wa ndani, uwekezaji wa kaya, matumizi ya kaya ya huduma ya fedha za kifedha, upatikanaji wa usalama wa chakula, matumizi, mazingira, umiliki wa vitambulisho mbalimbali, kilimo na mifugo. Matumizi ya muda kwa kila mwanakaya mwenye umri wa miaka 5 au zaidi. Mapato na matumizi ya kila kaya na mwanakaya mwenye umri wa miaka 5 au zaidi, pamoja na taarifa za umiliki wa mali kwa jinsia.
Meneja wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu mkoani Mwanza Goodluck Kilimo amesema zoezi la utafiti huo linahusisha jumla ya kaya 408 mkoani Mwanza, ambapo tayari kaya 68 zimekamilisha mahojiano, kaya 30 zinaendelea na mahojiano, na kwamba hadi kufikia Februari 28 mwaka huu kaya 98 zitakuwa zimekamilisha mahojiano hayo.
Zoezi hili la utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi linafanyika nchi nzima. Kwa mkoa wa Mwanza tuna maeneo jumla ya 34 na lilianza tangu tarehe 1 Disemba 2017 na litakwenda mpaka tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2018. Ni zoezi la miezi 12 kwa maana ya mzunguko wa mwaka mzima. Kama alivyosema kiongozi wetu, madhumuni makubwa ya utafiti huu itaisaidia serikali kupata takwimu sahihi zitakazotumika kwenye kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo.
Afisa habari kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Emmanuel Gula amebainisha kwamba utafiti huo ni wa saba kufanyika nchini tangu uhuru na kwamba utafiti wa mwisho ulifanyika mwaka 2011/12 na kuonyesha kuwa asilimia 28.2 ya Watanzania wanaishi chini ya mahitaji ya msingi.
Na utafiti huu wa mwaka huu wa mwaka 2017/18 utafanyika kwenye maeneo yapatao 796 nchi nzima, yakiwemo haya ya meneja takwimu aliyoyataja 34. Kwa hiyo kitaifa tuna maeneo 796, na maeneo 796 kuna jumla ya kaya kitaifa 11,940 ndio ambazo utafiti unaendelea kwa sasa kwenye kaya 11,940, na unafanyika chini ya wadadisi wapatao 629 wakiwa chini ya usimamizi wa wasimamizi wetu wakiwa ni 100 wakiongozwa na mameneja takwimu na maafisa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu na wizara na taasisi zingine ambazo zinashirikiana kwa pamoja kutekeleza utafiti huu.
Afisa masoko mhamasishaji wa mapato na matumizi ya kaya kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Andrew Punjila amesema ni muhimu wananchi watakaohojiwa kwenye utafiti huo wakatoa taarifa sahihi ili kuisaidia serikali kutambua hali ya wananchi wake pamoja na upangaji wa mipango ya taifa ya maendeleo. Aidha, wananchi wanakumbushwa kwamba utafiti wa aina hii ni muhimu katika taifa kwa ajili ya kuisaidia serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo kutathmini hatua stahiki katika kutimiza malengo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, yakiwemo mpango wa pili wa taifa wa maendeleo pamoja na mpango wa maendeleo endelevu wa mwaka 2030. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG Habari, PamojaDaima. Way Victor Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.